Mahakama Kuu ikitarajiwa kutoa uamuzi hapo kesho wa iwapo itabadilisha uamuzi wa mahakama ya Kerugoya uliomzuia naibu mteule Profesa Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu rais au la. Viongozi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi anakotoka Kindiki wamekashifu kesi zinazoendelea kuwasilishwa mahakamani wakidai kuwa zimejikokota kwa muda mrefu, hivyo mahakama inapaswa kuwajibika na kuruhusu shughuli za kumwapisha Kindiki kuendelea.
But we urge the judiciary to see through another lens what is happening. Because ukisikiza zile kesi inaendelea pale, sio kesi ya kushinda, ni kesi za kupoteza wakati. We waste a whole week tukibishana kotini kama judge, kama deputy chief justice alikuwa na haki ya kuteua majudges. Tukimaliza hiyo tunaenda ingine. Sasa hii nasikia kuna ingine walikuwa wanataka kuanzisha na kesi zile zimewekwa ni nasikia karibu over 20. Those are not cases that are expected to be won.
Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Muthomi Njuki wamesema lengo la upande wa Gachagua ni kuzuia shughuli hizo hadi mwaka 2027, huku wakionekana kumsifia Kindiki kama kiongozi shupavu na pia mwanademokrasia.
Ni kesi ambazo zinataka kudelay process. Nasikia wanasema kwamba watatuzungusha mpaka tufike 2027 tukiwa kwa dilemma, but not in Kenya.
Having Professor Kithure Kindiki, a very popular person, a very good unifier, mtu ambaye hajui Tharaka peke yake, hajui Chuka peke yake ama Mara, anajua nchi yote na anajaribu kutuunganisha sisi wote. Kijana ambaye anapendwa mpaka parliament, kila mtu anampenda. Kijana mwerevu. It is very hard to get a person with such characteristics. And not having Professor Kithure Kindiki as our deputy president will be killing democracy.
Aidha, wito wa umoja kwa wananchi wote umetolewa, shinikizo kuu kwa viongozi likiwa ni kufanikisha maendeleo kwa wananchi, bali sio kuangazia siasa za urithi wa mwaka 2027.
Sisi tukiwa na Tharaka Nithi County, we are ready and willing to give our son Professor Kithure Kindiki to go and serve this nation. I'm here to preach the unity of purpose. We are all ambitious as politicians, talking about 2027, lakini tuko na kazi ya kufanyia wana Tharaka Nithi County.
Mawakili wa naibu rais wameendelea kushikilia kuwa mchakato wa kuteua jopo la majaji na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kusikiza kesi hiyo haukufuata katiba na pia sheria hitajika. Fredrick Wambua, Undugu TV.